Wanakukabidhi zawadi ya shukurani kwa namna ulivyofanikisha kazi hii kubwa ya kihistoria kwa bara la Afrika. Na hiyo ndiyo zawadi ya picha nzuri. Vijana, hebu inueni hiyo picha hapo. Msaidieni Rais kuinua hiyo picha hapo. Picha imechorwa ya jengo letu la PAP. Ndiyo zawadi tunaokukabidhi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unaoifanya ya kuleta heshima katika bara letu la Afrika. Asante sana, makofi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, na kuomba uchukue nafasi kuzungumza na wageni walioko hapa na wanaotufuatilia katika bara letu la Afrika. Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na mawaziri wote wa Umoja wa Posta. Wametambulishwa waziri kutoka Afrika Kusini, kutoka Liberia, Uganda, Malawi na mawaziri wote wengine wa Tanzania mlioko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Arusha, mwenyeji wetu katika tukio hili. Tambue mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Ole Sante Ole Gabriel, ambaye yuko hapa nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa PAP SGs walioko hapa pamoja nasi. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Imani Aboud, President of African Court of Peoples and Human Rights, the Speaker of the East African Assembly, Mr. Ntakirutimana. Is he around? Where is he? Oh, yes. The Burundian names. Oh. Nitambue uwepo wa Dr. Amani Abu Zaid, Kamishna wa Miundombinu na Nishati katika Kamisheni ya Umoja wa Afrika, AUC. Tambue uwepo wa Dr. Beula Chirume akimwakilisha mwenyekiti wa mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Afrika PAPU, Dr. Sifundo Chief Moyo, katibu mkuu wa PAP, Bwana Masahiko Metoki, mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mashirika ya Posta Duniani, viongozi wengine wote wa PAPU na UPU mlioko hapa, ndugu Anamringi Macha, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo nasi hapa, thank you so much for coming. Waheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa wenyeviti wawili, Mheshimiwa Vuma, uwekezaji mitaji ya umma, na Mheshimiwa Kakoso wa miundombinu, na wabunge wengine mlioko hapa. Tambua uwepo wa wenyeviti wa bodi za wizara hii ya habari na TEHAMA. Asanteni sana kwa kutunga mkono. Wakuu wa mashirika ya posta na mamlaka za udhibiti, contractors and consultants wa jumba hili, viongozi wetu wa dini mlioko pamoja nasi hapa, wajumbe na wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo kwa jambo kubwa la kihistoria ya uzinduzi wa jengo hili la posta kwa bara letu la Afrika, yaani jengo la PAP. Na nashukuru pia kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi na mimi kuwa sehemu ya historia hii. Na kushukuru sana waziri. Vile vile niwakaribishe wajumbe wote, hususan wageni wetu mnaotoka nje ya Tanzania. Nimeambiwa kuna washiriki kutoka nchi 36 na ninatambua baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu kuja Tanzania kwa heshima ya tukio hili la uzinduzi wa jengo la PAP, pamoja na kushiriki mkutano wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika. Hivyo poleni kwa safari na karibuni sana Tanzania, na wasi mjisikie mpo nyumbani na kufurahia ukarimu wa Watanzania. Hapa Arusha na maeneo yake ya jirani kuna vivutio vingi vya kitalii, hususan hifadhi zenye wanyama na mimea adimu za Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Arusha Park, Olduvai Gorge na hata mlima mkubwa wa Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Pia kwa wapenzi wa madini, hapa Arusha ndiko kwenye zao adimu duniani linaloitwa Tanzanite. Kwa hiyo karibuni sana. Vile vile mnaweza kutembelea visiwa vya Zanzibar na mkapata mapumziko murua kwenye fukwe nzuri, lakini pia mkaangalia utamaduni wa Kiswahili na ukarimu pia wa Watanzania wanaoishi Zanzibar. Hakika tumefurahi sana kuja kwenu, kwani ninyi ni ndugu zetu na hapa mko nyumbani. Hivyo karibuni sana kwenu Tanzania. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mkusanyiko wetu leo ni kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jengo la PAP. Jengo ambalo mbali na ofisi za PAP litakuwa na ofisi nyingine za kikanda na kimataifa, maeneo ya biashara pamoja na ukumbi mkubwa wa kisasa. Nimetembelea na haya nayoyasema nimeyashuhudia. Ni jengo zuri sana lenye nafasi kubwa, lakini pamoja na yote kuna chumba ambacho Egypt wamekidhamini, kimejazwa furniture za utamaduni wa Kiegypt, na kile chumba kinakupa view ya nusu ya Arusha kwa upande wa nyuma. Ni chumba kizuri sana. Egypt, asanteni sana. Kukamilika kwa jengo hili la ghorofa 17 ni matokeo ya ushirikiano wa karibu kati ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, na Umoja wa Posta Afrika, yani PAP. Kama mlivyosikia, huu ni mradi wa ubia uliogharimiwa na Umoja wa Posta wa Afrika kwa 60% na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikiwakilisha serikali yetu kwa 40%. Kwa hakika, mashirikiano haya yanachangia kwenye kukuza mtangamano wa bara letu la Afrika. Nawapongeza sana TCRA na PAP kwa kukamilisha mradi huu mkubwa sana. Na hapa niungane pia na Waziri Nape kuipongeza sana klabu ya Gymkhana ya Arusha kwa kujitolea sehemu ya eneo lao kwa ajili ya ujenzi wa barabara na kufikia kwenye jengo hili. Sasa pamoja na pongezi hizo, kuna ombi limetolewa kwamba wanatayarisha mashindano pamoja na Posta na PAP ambayo wanataka jina langu litumike. Sasa ingekuwa jina langu Samia kama Samia Independent, ningesema straight away tumieni. Lakini kwa sababu linaambatana na position kubwa ya nchi, ngoja tufanye assessment ya mashindano alafu tutaleta jawabu. Lakini all is well. Kwa upande mwingine, nataka nipongeze wazo la shirika la Posta Tanzania wakishirikiana na Umoja wa Posta Afrika kwa kuchapisha stempu maalum ya jengo hili na vivutio vingine. Lakini pia shukrani maalum ni kwa nchi za Algeria, Egypt, Morocco, Nigeria, Senegal na Zimbabwe kwa kuchapisha stempu nilizozindua leo ikiwa ni sehemu ya sherehe hizi. Jambo hili linaonyesha ushirikiano wa dhati uliopo kati yetu, Umoja wa Posta Afrika na Umoja wa Afrika kwa ujumla. Vile vile nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Tanzania pamoja na Secretariat ya Umoja wa Posta Afrika kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika na wadau mbalimbali walioshiriki na kuchangia Kwa njia moja au nyingine kufanikisha mkutano huu. Nimeambiwa mkutano wenu uliambatana na makongamano mawili yaliyohusu sekta ya posta, moja la mawaziri husika na jengine la wadhibiti pamoja na wakuu wa mashirika ya posta Afrika na taasisi nyingine. Bila shaka mmekuwa na majadiliano ya kina kuhusu namna ya kuboresha shughuli za posta barani Afrika. Waheshimiwa viongozi, kama tunavyofahamu, asili ya mawasiliano yote duniani yalianzia katika mfumo wa kiposta, ingawa sio huu tunaofahamu leo. Miaka hiyo mawasiliano kwa njia ya ujumbe wa maneno au mdomo na au kwa maandishi kupitia matumizi ya matarishi messengers waliobebwa na wanyama kama vile punda, ngamia, farasi na kadhalika. Ingawa kwa upande mwingine, upande wa magical powers, hata fisi walitumika kusafirisha ujumbe kutoka pointi moja kwenda nyingine. Mfumo huu ulikuwa, yani mfumo wa posta sasa umekuwa ukiboreshwa sambamba na maendeleo ya binadamu. Hadi kufikia karne ya 18, huduma za posta zikawa zimesimamiwa na mifumo ya kitaasisi katika ngazi za taifa na kimataifa, na kwa kutumia njia bora za usafiri wa baharini, angani na nchi kavu. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya posta kwa maendeleo ya mwanadamu, mwaka 1874 ulianzishwa Umoja wa Posta Duniani, yani Universal Postal Union au UPU. Shughuli za posta kama shirika tanzu la Umoja wa Mataifa la kusimamia shughuli za posta kimataifa. Baada ya kuasisiwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, viongozi wake nao waliona umuhimu wa kuanzisha Umoja wa Posta Afrika ili kuzipa msukumo juhudi za maendeleo ya kiuchumi kwa nchi wanachama. Leo tumekusanyika hapa tukishuhudia matunda ya utekelezaji wa uamuzi wa viongozi wa bara la Afrika kwa kuzindua makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika hapa Arusha. Papo, hongereni sana. Kwa lugha nyingine, ya aliyemwakilisha mwenyekiti wa mkutano huu alisema nini? Maporokoto, akimaanisha is it okay? Maporokoto. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana,